Leo pia nimeona nizungumze eneo lingine moja muhimu sana, hii ikaeleweka sawa sawa. Nimeona klipu ikitembea asubuhi ya leo kwamba wakati wa mchezo wetu na Mtibwa Sugar unaendelea, iko klipu imetembea ikionyesha baadhi ya mashabiki wakiimba wimbo wa taifa na kuchanganya na maneno ambayo si ya wimbo wa taifa. Jambo hili sisi kama Mbeya City FC kwanza tunalikemea vikali na hatukubaliani nalo, na kutumia nafasi hii niseme mashabiki wote wa Mbeya City, asitokee hata mmoja anayetumia wimbo wa taifa na kuchanganya na chochote, si uwanjani tu, hata sehemu nyingine. Hii iwe pia elimu kwa wote kwamba haitakiwi wimbo wa taifa unapoimbwa ukachanganywa na chochote au ukaimbwa bila kufuata utaratibu unaotakiwa. Sasa jambo hili nimeona na yenyewe pia nilizungumze. Sisi kama Mbeya City FC tunakemea vikali mashabiki wetu wote na wadau wetu wote wasijihusishe na hilo, kama ambavyo sisi viongozi hatuko nalo pamoja na hatujalitolea maagizo yafanyia hivyo, na tunaomba mashabiki wote nao wasifanye hivyo, kwa sababu utaratibu wa wimbo wa taifa una utaratibu wake na kila mmoja Mtanzania anaujua. Kwa hilo jambo nimeona nilizungumze pia leo, ili kila jambo na kila mtu mshabiki wa Mbeya City ajue kwamba sisi kama viongozi wa Mbeya City FC hatupendi jambo hilo lijirudie wakati wowote, na niwaombe wote ambao wamepata klipu hizo waziondoe kwenye kurasa zao, kwa sababu ni klipu ambazo sisi kama Mbeya City FC kwa maana uongozi hatuzipendi, hatuzisapoti na hatupendi ziendelee. Sasa sio namna bora klipu hizi zikaendelea kuenezwa. Kuenezwa maana yake ni kwamba ni kama vile unashadadia kitu ambacho hakina utaratibu afu unakishadadia. Hiyo ni jambo ambalo niwaombe sana, na niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari, mnapoona maneno kama haya, kwa sababu ninyi mna elimu pia ya hii, badala ya kuendelea kurekodi, badala yake mtumie nafasi hiyo kuwaelimisha watu kwamba hapana, hilo ili liwe hivi, au kama kuna viongozi karibu ni kuwaambia ili kuweza kuwaelimisha, ili mambo kama hayo yasiendelee kutokea kwa nchi yetu ya Tanzania, sio kwa Mbeya City peke yake, kwa timu yoyote ile isiendelee kutokea, ili ziweze kwenda vizuri na utaratibu ukae sawa sawa.